Yesu Kristo, peke yako unastahili ibada, peke yako unastahili sifa za mioyo yetu. Hebu mwambie Bwana, ni wewe na kuabudu. Mwambie Baba, ni wewe na kuabudu asubuhi ya leo. Mwambie Bwana Yesu, ni wewe ninakuabudu asubuhi ya leo. Mwambie Yesu Kristo, ni wewe ninakuabudu asubuhi ya leo. Moyo wangu unakuabudu Bwana, moyo wangu unakuadhimisha wewe. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu, hakuna kama wewe. Wewe peke yako ni kila kitu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Nipo hapa kwa sababu yako, niko hapa kwa sababu yako, niko hapa kwa ajili yako. Ninakuabudu wewe Bwana, wala siko hapa kwa ajili yangu mwenyewe, wala sina ninachokitafuta kwa ajili yangu mwenyewe, bali Bwana nimenyenyekea mbele zako kwa ajili yako. Wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni kila kitu kwangu. Ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Bwana, vina wewe Bwana, vina wewe Bwana, vina wewe Bwana. Utukufu na heshima vina wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Bwana wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana. Makofi tena mazuri kwa Bwana Yesu. Makofi zaidi kwa Bwana.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Asante, unaweza kuketi mahali ulipo. Ujumbe wangu unasema umuhimu wa maombi, malezi na sadaka kwa ajili ya uzao wetu. Ujumbe unasema umuhimu wa maombi, malezi na sadaka kwa ajili ya uzao wetu, ama kwa ajili ya malezi ya watoto wetu. Umuhimu wa maombi, malezi pamoja na sadaka kwa ajili ya watoto ama uzao wetu. Kristo Yesu asifiwe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako. Asubuhi ya leo tunatamani kujifunza miguuni pako. Roho Mtakatifu, tusaidie kuelewa, kwa maana mpango wako ni wa milele, na nakuomba ukanisaidie tena asubuhi ya leo kunena siri za ufalme wako, ili kila atakayesikia Bwana akapate kusimama katika kusudi na mpango wako. Roho wa uzima, vuvia maneno ya kinywa changu tena asubuhi ya leo. Weka nguvu na mamlaka na utiisho. Kila falme na mamlaka na nguvu za giza hazina mamlaka ya kugandamiza fahamu na fikra zetu, tusielewe na kujua lile Mungu analokusudia kwa ajili yetu na kwa ajili ya kizazi chetu baada yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Kila mmoja aseme amen. Sema amina. Umuhimu wa maombi, malezi pamoja na sadaka kwa ajili ya uzao wetu. Andiko letu la msingi ni kitabu cha Mithali mlango wa 22 na mstari wa 6. Naomba kuwe na utulivu, na nimetamani sana nifundishe mapema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ufahamu wako haujachoka. Mithali mlango wa 22 Na mstari ule wa 6. Ni andiko ambalo kila mmoja anaweza akawa amekwisha kulisikia ama amekuwa akilisikia. Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, na yeye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Mlee mtoto katika njia impasayo, na yeye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Haleluya. Bwana asifiwe. Mlee mtoto, train, Kiingereza kinasema train up your child. Kutrain maana yake sio kumpa ugali peke yake. Leo tutazungumza juu ya haya mambo makubwa matatu kwa haraka, na namuomba Mungu anisaidie sana. Kulea sio kutoa chakula peke yake. Kulea ni combination ya mambo mengi. Moja kati ya mambo ambayo wazazi wengi wamepuuzia mbali, wanafikiri kumpa mtoto ugali ni kumlea. Kumpa mtoto ugali bila malezi ni kusababisha kutengeneza bomu la kesho, ni uangamizi wa bomu la kesho. Nataka niongee na wewe pointi kubwa 7 muhimu za haraka kwenye utangulizi wangu. Pointi ya kwanza nataka nizungumze na wewe, Mungu wetu ni Mungu wa vizazi. Pointi namba 1, Mungu wetu ni Mungu wa vizazi. Our God is generational God. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 na mstari wa kwanza unazungumza habari ya uzao pale. Mungu wetu ni Mungu wa vizazi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza, Biblia inazungumza mlango wa kwanza wa kitabu cha Mathayo. Ukianza tu kusoma utaona kitabu cha ukoo wa Bwana Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Anaanza kwa Ibrahimu akamzaa Isaka. Anaeleza mahali kizazi Mungu alikianza. Kizazi cha Yesu kilianza kwa Ibrahimu. Kwa nini Mungu amwanzi Yesu kwenye kizazi cha Adamu? Mungu wetu, hiyo sababu tutaisema siku nyingine. Lakini unaona Mungu anatiririka kuanzia Ibrahimu mpaka anakuja anampata Yesu Kristo. Na anamtaja Yesu Kristo. Hiki ni kitabu cha ukoo wa Bwana Yesu Kristo, mwana wa Daudi na mwana wa Ibrahimu. Maana yake Mungu anazungumza the quality of Abraham's generation. Anazungumza anapowataja Adam, anapomtaja Abraham na anamtaja Daudi, maana yake anazungumza kizazi, quality ya kizazi cha Abraham na quality ya kizazi cha Daudi. Kwa nini katikati ya watu waliomzaa Yesu wapo wakina Sulemani, lakini mbona hawataji? Wapo watu katikati hapa akina Obedi, mbona hawataji? Kwa maana yake kwamba Ibrahimu na Daudi walifanikiwa kutengeneza kizazi. Sema amina. Sema amina yenye afya. Kwa Mungu ni Mungu wa kizazi. Lakini jambo la pili, Mungu anatutegemea sisi kushirikiana naye kutengeneza kizazi kijacho. Mungu anatutegemea mimi na wewe kutengeneza kizazi kijacho. Maana yake kitabu cha Isaya mlango wa 61 na mstari wa 4. Isaya 61 na mstari wa 4. Nitakuwa nakimbia sana maana nataka niweke vitu vya muhimu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Isaya mlango wa 61, Biblia inazungumza, anasema mstari wa 4 pale, anazungumza habari ya kizazi. Nao watapajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Wataitwa watu watakaotengeneza mahali palipokuwa pameparuza. Maana yake Mungu anakutegemea wewe na mimi tutengeneze kizazi. Mimi na wewe tutengeneze kizazi. Na unajua kuna mtu yuko hapa anasema unajua mimi sina mtoto. Kuna mtu yuko hapa anasema unajua mimi sina mtu. Kuna mtu yuko hapa anasema unajua mimi sina haja ya kufikiri mambo nayoyawaza. Ngoja nikwambie, mafundisho ya leo ni mafundisho yanayotusaidia sisi wote tuliozaa tayari watoto, wale ambao hatuna watoto na wale ambao tuna watoto, kutengeneza mfumo na utaratibu ambao utatusaidia kutengeneza kizazi kijacho. Mimi nafikiria kila mtu aliyoko hapa ni kaka ama ni dada wa mtu fulani. Kama tunakubaliana tuseme amina. Kama tunakubaliana tuseme amina. Kama wewe sio baba, basi wewe ni mama.
Na kama wewe sio mama, wewe ni kaka. Na kama wewe sio kaka, wewe ni dada. Na kama wewe ni dada, kaka au mama, maana yake wewe unategemewa kutengeneza kizazi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unaandaliwa na Mungu kutengeneza kizazi fulani, kutengeneza kizazi cha pili. Hakuna mtu aliyoko hapa anayetamani kuona wadogo zake wakiharibikiwa maisha. Mara nyingi sana kaka anasema shauri yako utaharibikiwa. Lakini ngoja nikwambie, ukiwa mtoto, ukiwa kijana wa miaka 17, ukiwa kijana wa miaka 18, ukiwa kijana wa miaka 20, wadogo zako wakiharibikiwa hakuna tatizo. Lakini utakapofikia umri wa mtu mzima na ugundue watoto wadogo zako wameharibikiwa, huzuni yako haiwezi kuondolewa. Utakuwa mtu uliyejawa na huzuni sana, kwa sababu utakuwa unaangalia kizazi cha kwenu, dada yako na mama yako. Kuna wakati utatamani wadogo zako waje washerekee harusi ya mdogo wako ama au ya mtoto wako, lakini hawatakuwepo. Unazaliwa na watu 10, lakini ndani ya watoto wako, watoto wa baba yako, hakuna hata mtu mmoja wa maana. Kwa una wajibu sasa, usifikirie kumlea mdogo wako sio wajibu wako. Wewe kama kaka na dada unawajibika kumwadabisha mdogo wako. Moja kati ya watu ambao hawachukui kabisa wajibu wa kulea watoto, wa kulea wadogo zao ni wakina kaka, wakina mama, wakina dada. Na hautakiwi uwe mtu mkubwa. Once unajua hiki ni kibaya, jifunze namna ya kumlea mdogo wako, jifunze namna ya kumlea mwanao, iwe ni mtoto wa dada yako, wewe ni mzazi. Mungu anakutegemea. Maandiko yanasema nao wataitwa na watapajenga mahali palipokuwa nini? Ukiwa. Watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Pointi namba 3, adui akikushindwa wewe anawekeza kwenye kizazi chako. Adui akishindwa kukuangamiza wewe, anawekeza uharibifu huo kwenye kizazi chako. Mithali 13:24. Hatutasoma maandiko ni mengi. Mithali 23, Mithali 13:24. Adui akikushindwa, akishindwa kukudhibiti, akishindwa kukuharibia maisha, anawekeza uharibifu huo kwenye kizazi chako. Adui akiona amekushindwa, anatafuta wadogo zako wawaharibu. Adui akiona ameshindwa kukudhibiti, anaangamiza wale wanaokufuata nyuma. Pointi namba 5, kulea na kuandaa kizazi kijacho ni wajibu wa wazazi na walezi. Mithali 23:13, 14. Mithali 23:13, 14. Wajibu wa kulea hauwi tu kwa wazazi peke yao, unakuwa kwa wazazi na unakuwa pia kwa walezi. Walezi ni kina nani? Walezi ni watu wale ambao wanaishi karibu na watoto. Walezi ni watu wanaoishi karibu na watoto. Kwa hiyo shetani akikushindwa anakifuata kizazi chako na anafuata ukoo wako. Na ndio maana utakuta jamii ya watu wengi waliofanikiwa ni wale ambao waliweza kuleana. Labda niwape mfano kidogo. Moja kati ya watu ambao katika taifa letu la Tanzania waliofanikiwa kiuchumi, kifedha ni kabila la Wachaga. Wanafuatiwa na Wahaya, wanafuatiwa na watu wa Mbeya, wanafuatiwa na watu wengine wachache wachache. Maeneo yale ukienda kwenye maeneo ya kwao, moja kati ya siri yao kubwa ya jamii yao kubwa kufanikiwa, wao wakifanikiwa wanaleana. Wamefanikiwa kutengeneza kuleana. Kaka mtu ana duka, mdogo wake anamaliza darasa la 7, asubiri aende sekondari. Anamwambia bwana mdogo, njoo hapa Igunga, njoo hapa Nzega, njoo tununue pamba. Wasukuma wanalima pamba, Wachaga wanaenda kununua pamba. Huyu wewe unalima pamba eka 1, Mchaga anaenda kununua pamba eka 100. Kwa hiyo akifanya biashara, hata kama atakuwa anapata faida kidogo kidogo, mwisho wa siku Mchaga anakuwa na faida, anakuwa na faida ya pamba yako kuliko wewe ulioilima. Na Mchaga anamleta mdogo wake na mdogo wa mdogo wake na mtoto wa mamake mdogo. Ghafla unakuta Tabora imejaa Wachaga, Nzega imejaa Wachaga, Shinyanga imejaa Wachaga. Kwa nini? Kwa sababu wanaleana.
Wajibu wa kuleana na kulea kizazi kijacho ni wajibu wa kila mtu ambaye anakaa kwenye jamii ya kwenu. Kuna watu mnakaa kwa dada yenu pale, uko kwa dada yako na unamuona mdogo wako, mtoto wa dada yako, mtoto wa dada yako anaharibikiwa, au uko pale unamuona mtoto wa mama yako mdogo anaharibikiwa, lakini huna mzigo naye, huna mzigo naye, unasema atajua mwenyewe, mama yake atajua. Unapomwacha maana yake umejidhoofisha. Kumbuka, kama kwenu, kama familia ya kwenu, kama babu yenu yule babu mzaa babu, watoto waliozaliwa kwenye babu mzaa babu. Kwa mfano mimi babu yangu mzaa mama alipokuwa anakufa, babu aliacha watu 149. Hebu fikiria kwenye watoto 149 kama tungeweza kuwa na matajiri 10 ambao kila tajiri ana mtaji wa bilioni 10. Alafu tungekuwa na matajiri wengine 10, kila mtajiri ana bilioni 1. Na tungekuwa na wengine 10, kila mmoja ana milioni 100. Na tungekuwa na wengine 100, kila mmoja ana milioni 10 10. Tungekuwa na harusi kwenye harusi ya kwenye sherehe za kwetu, tungepata watu kiasi gani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumwacha mtoto wa mdogo wako kuharibikiwa, kumwacha mtoto wa ndugu yako kuchanganyikiwa, sio kwamba ni faida kwako. Ujue umejitengenezea hasara ya kesho. Sema amina. Sema amina. Kulea ni wajibu wa wewe mzazi uliyezaa na wajibu wa yule anayemuona mwanao. Pointi nyingine, kila aliyeokoka katika kanisa yeye ni mlezi wa kizazi kijacho. Kila mtu aliyeokoka kanisani ni mlezi wa kizazi kijacho. Wana wa Mungu, ngoja niwaambieni, tunatengeneza kizazi kipya. Tunatengeneza kizazi kipya. Hapa tulipo, kizazi tulichonacho kimeharibiwa. Kizazi tulichonacho kimechanganyikiwa. Na hatari zaidi tunayokuwa nayo, watoto wetu tunawazaa, lakini hatuwezi kuishi nao nyumbani tu siku zote. Nina marafiki zangu mahali fulani huko nchi za Ulaya. Wao walihamisha watoto wao kwenye shule za serikali, kwenye shule za dini, kwenye seminari zote, wakawaweka watoto wao nyumbani ili wawafundishe nyumbani. Na wengine walikuwa ni mainjinia, madaktari, wanasayansi, wakaacha kazi. Kama mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, wakaacha kazi. Na wakakubaliana, kama mimi ni mwalimu na mke wangu ni daktari, alafu Samuel ni mwalimu na mke wake ni nesi, mimi na Samuel ambao wote ni walimu tunakubali kuacha kazi, alafu tunasomesha watoto wetu nyumbani. Na wakaanza kitu kinachoitwa homeschooling, na wakafanikiwa sana kuwasomesha, kuwafundisha watoto wao, na taifa lao, serikali zao zinakubali homeschooling. Lakini kila muhula, kila term wanakuletea mtihani na mnafanya mtihani, na baadaye wale watoto wanafaulu kila term na mnapeleka taarifa serikalini kama vile tu shule zinavyofanya. Lakini baada ya hapo wale watoto wakaondoka darasa la kwanza wakafika darasa la 8. Kufika darasa la 8 hakuna tena homeschooling. Wanaenda kwenye kitu kinachoitwa taifi. Taifi ni shule ya juu ama sekondari ya juu. Na baada ya pale wanaenda chuo kikuu. Sasa walipofika watoto hawa wamelelewa nyumbani. Watoto hawa wanamjua baba na mama tu. Watoto hawa hawajawahi kuona bangi. Watoto hawa hawajawahi kuona mtu yuko uchi. Wanafikisha miaka 15, kila mtoto anajikuta anajua watu 10 tu duniani. Yaani wewe umezaliwa mpaka unakuwa na umri huu hujawahi kukutana na watu 100. Waga mnakutana kwenye homeschooling na mnapanda magari yenu, na kulingana na utamaduni wao uko umefunga sana, huwezi kumsalimia hata mtu wa jirani. Lakini ghafla wale watoto wanahitaji kuolewa, wale watoto wanahitaji kuoa, wale watoto wanahitaji kwenda supermarket, wale watoto wanahitaji kufanya kazi. Ghafla wale watoto wote walipoenda kwenye jamii ya watu wa dunia wanajikuta hawawezi kukopa na ule ulimwengu, kwa maana hawa baba zao waliona ushoga ulioko duniani, waliona ulawiti, waliona uchafu wa kila namna, lakini wakafikiri kuwaweka watoto wao nyumbani tu itawasaidia kuwakomaza. Ngoja nikwambie, moja, kanisa la leo, mtu yeyote aliyeokoka yeye ni mtengenezaji wa kizazi kijacho. Sema amina. Unaweza ukawaficha watoto wako kwenye geti. Kuna watu hapa ni mashujaa. Yaani mtoto saa 12 ameshaingia getini, ni kitu kizuri sana. Yaani kuna watu hapa ni mashujaa, wanahakikisha watoto wao hawajichanganyi. Lakini mtoto wako anaota matiti.
Nakwambia mtoto wako hautamuoa na wala hataolewa na kaka yake. Lazima akaolewe nje na lazima kaka yake akaoe mtu mwingine kule nje. Na sasa kama umezaa watoto kama Mmbando, una watoto 8, hapo ndani panakaaje? Kwa sisi ambao tumewekwa kanisani, ndio maana ni muhimu sana watoto wa kanisani wawe marafiki na watoto wa kanisani. Nataka kusikia amina yenye afya. Ili kama ni kuolewa, hawa watoto wapate waume kanisani. Ngoja nikwambie, wanasayansi wanasema kuanzia siku 0 mpaka miaka 3.5 mtoto anajifunza mambo 50% ya yale ambayo atayafanya akiwa mtu mzima. Kwa hiyo ubongo wa mwanadamu unakuwa developed, unakuwa na maendelezo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 3.5 kwa 50%. Maana yake kuanzia miaka 3.5 mpaka miaka 10 ubongo wake unakuwa kwa 95%. Kwa aina ya mke ambaye atamuoa ameshaamua leo. Yaani hapa tulipo hapa, mtoto kama Comfort pale alipo Comfort ameshaamua aina ya mke atakayemuoa. Maana yake amesha develop akili zake mpaka hapa alipo, aina ya mke anafanana na fulani. Na ndio maana nyie wa mama na wadada mlioko kanisani, kama wewe ni mdada huko kanisani, jua wewe ni role model wa watoto fulani. Yaani hapo ulipo, namna unavaa, namna unacheka, namna unaongea na watoto, namna unaongea na watu wengine, yani mtoto anakuangalia. Nafikiri nyie watu wengi mnajuaga, wakati unaongea mara nyingi mtoto huwa anakuangalia mdomoni. Yaani kakitoto kakiume kakiangalia hivi, kanasema yani mimi mke wangu atakuja kuwa kama huyu dada. Ana meno yamekaa hivi, yamechongoka. Yaani namna unaishi leo unatengeneza waume na wake za watu wa kesho. Halo? Sasa kama unaishi kikatili, maana yake unawaharibu watoto. Yaani mtoto anakuwa anasema sintawahi kuoa kanisani. Kwani kwa sababu kila akiangalia kanisani haoni mwanamke anayefaa kuwa mke wake. Na ndio maana watoto ambao wamekaa na mama zao vizuri, na mama amemlea mtoto vizuri, ukimuuliza haraka, wewe mke wako unataka awe nani au unataka kuoa nani? Haraka asema tu mama, mimi mke wangu ni mama. Anataka haraka haraka mama. Ukimwambia, wewe kwa nini usiolewe, usioe dada yako? Anasema wewe. Ukina Comfort hapo, Comfort akiwa mdogo, namwambia sasa wewe utakuja kuoa nani? Mke wako ni nani? Sasa mimi mke wangu ni mama. Nikamwambia wewe mama, alafu mimi nibaki na nani? Halo? Nikamwambia bwana, kwa nini usioe Charity? Anasema wewe Charity kifinyo hicho vibao utakula ngumi. Kumbe huyu mtu anatafsiri aina ya mke atakayemuoa kesho. Mwambie mwenzako, wewe ni mlezi wa kizazi kijacho. Unaongea kinyonge sana, sema wewe ni mlezi wa kizazi kijacho. Usiwaone watu wanaharibikiwa unawaacha. Hapa kila mtu, yani hasa kama watoto na vijana wadogo, hawataki kabisa kufanya correction, kuwarekebisha wadogo zao wanapokosea. Yaani yuko tayari kumwacha mdogo wake. Yaani wewe uko hapa unajua hesabu, ulishindwa hesabu kabisa. Mdogo wako ana struggle na hesabu na umfundishi. Na ngoja nikwambie, moja kati ya mtu ambaye akimfundisha mwingine anaelewa kwa upana sana ni ndugu wa damu. Watoto huwa wana tabia ya kuwaamini watu waliozaliwa nao kuliko watu wanaowafahamu nje. Sema amina kama unanielewa vizuri. Yaani mtoto akiambiwa kitu na dada mtu anakielewa kuliko akiambiwa na headmaster. Kama umenielewa sema amina. Bila sisi kusimama na kuweka mfumo, hebu sema mfumo. Bila sisi kusimama na kuweka mfumo kwa ajili ya kizazi tulicho nacho, kizazi chetu hakiwezi kwenda mbali. Sikiliza nikwambieni, ninawafahamu wachungaji wengi na maaskofu wengi ambao watoto wao wameenda moja kwa moja duniani. Lakini nawafahamu wamama ambao waume zao walikuwa walevi. Nawafahamu wanawake ambao waume zao walikuwa wachokoraa. Nawafahamu wanawake ambao waliteswa na ndoa zao, lakini kwa sababu walisimama wakaweka mfumo, leo hii kwenye zile nyumba kuna watu wa maana wa kuoa. Kama wewe ni mama, usifikiri jambo. Kuna wanawake wameolewa na kwa sababu ya uchumi wana mahouse girl, wamewaachia watoto wao house girl kuwalea. Yaani wanawake wengi hawana muda wa kuwatendi watoto wao. Yuko ana muda mwingi wa kukagua nywele zake zimekaaje. Ana muda mwingi wa kukagua nguo zake za kuvaa Jumapili zimekaaje. Lakini hana muda wa kukagua maisha ya watoto wake.
Yaani kuna mama yuko hapa hajui hata kucha za watoto wake zikoje. Hata mtoto wake leo akikatwa miguu akiletewa hajui kama ni miguu ya mtoto wake. Unapaswa kujua aina ya miguu na vidole kama vimepinda hivi vimekaa hivi, maana yake unakagua kama vile mchungi ama vile mwenye ng'ombe anavyokagua kondoo zake. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazidiwa na ndugu zetu wa Masai. Masai anapolea, anapofuga, akimuona ng'ombe wake hata kilomita 1 anaweza akatambua mwendo wake, kelele za mwendo wake, rangi, namna wanavyotembea, namna wanavyojipanga. Kwani kwa sababu kila wakati Masai anaingia, mfugaji anaingia kwenye boma la ng'ombe na kukagua kwamba je, ng'ombe zangu wamerudi wote? Anajua mpaka mahali ng'ombe wake analala. Lakini sisi tumetengeneza mfumo wa kuwa maadui na watoto wetu. Yaani wewe kaka mtu hapa tunafungua shule leo. Wengine wameshaenda shuleni tayari. Wengine ndio tunafungua shule. Na kuambia wadogo zako wameshaanza kufurahi. Anasema afadhali kaka Alpha anaondoka. Afadhali Charity anaondoka. Afadhali Delight ameondoka. Unaambiwa sasa umemaliza form 6 ndio utakaa nyumbani. Anasema Mungu wangu, kiama imehamia hapa home. Maana ya makwenzi, mama akienda kazini na baba akienda kazini, hiki kipigo dada ananipaga hapa ndani. Mungu wangu, nitakuja nitoboke hii kichwa. Yaani umebaki nyumbani ni kilio. Wadogo zako wakati huko shuleni wanakumisi. Niende nikamwone dada shule. Hata wazazi wakienda kutembelea wanapiga kelele. Lakini ghafla umerudi nyumbani, siku ya kwanza tu ya pili, unaleta ubabe nyumbani, unaleta maonevu nyumbani, unaleta mpaka mdogo wako hata ukimwambia kitu, baba mimi nikimwambia anisikilizi, unajua huyu anisikilizi, wewe mtoto wewe. Kumbuka, ukiona wewe unagombana na mdogo wako, mpumbavu sio huyo mdogo wako, mpumbavu ni wewe uliye mkubwa. Naomba kurudia tena vizuri kwa sauti kubwa. Naomba kurudia tena na watu wote waseme amina. Ni nani anayefaa kumwelekeza mwingine? Ni mdogo ni mkubwa? Nani anayefaa kumwelekeza mwingine? Ukiona wewe mkubwa unagombana na mdogo wako, ukiona wewe kila saa mnagombana, haujajua application, njia gani utumie upate moyo wa mdogo wako. Sisi zamani wakati tunakuwa, yani kaka zetu walikuwa wakitokea, tunatembea hapo nyuma yao kwa ujasiri. Yaani wao wakishatokea tu, kama ni mpera, kama ni mapera tumeshapata, hatupandi tena kwenye mti. Yaani kama ni maembe kwanza anakamata wengine, nyie watoto leteni, wanawanyang'anya watoto wengine maembe wanatupa sisi. Yaani kama ni shuleni ulikuwa unapigwa pigwa na jamaa wa mtaa wa tano, ukishakuwa na kaka brother mmoja shuleni imeisha. Dada yako akiwa ni kiranja shuleni, yani imeisha. Anakutetea, anakushikia namba, kila kitu. Lakini nyie mko nyumbani hapo, wewe nenda kanunue vitafunio. Yaani wewe unatumwa na mamako. Mamako anakuta wewe njoo hapa Delight, na unakuja hapa. Na wewe Charity, Charity, wewe Comfort, Comfort, na wewe Purity, kimbia haraka. Yaani hapo ndani hakuna anaye, maanake wale wadogo ndio wanaowatumikia wakubwa, badala wakubwa wawatumikie wadogo. Sikiliza, wewe mwenye nguvu ndio unayepaswa, unaenda shambani kulima, unaenda na mdogo wako, ule mzigo wa mdogo wako unamsaidia, alafu mkono mwingine unamshika mkono. Yaani wanawake wa zamani walikuwa na balance, akiweka mzigo kichwani hana haja ya kuushika, huko ameshika mtoto, huko ameshika jembe, anatembea. Katoto anajisikia vizuri sana, hata kesho kanasikia twende pamoja na dada shambani. Lakini ole wako leo wewe ukipata nafasi, ukitumwa, ukienda dukani, wewe kwanza ukinunua katochi kako kila saa una dipudipu, una chati chati, alafu ule mzigo wote ambao umetumwa unampa mdogo wako kubeba. Wajibu wa kutengeneza kizazi kijacho ni wa kila mmoja kwenye familia. Sema amina. Nataka nizungumze kidogo baada ya utangulizi wangu. Tuzungumze kidogo habari ya maombi, sadaka na malezi. Maombi, sadaka na malezi hufanya kazi pamoja. Watu wengi sana ni mabingwa wa kubeba watoto wao na kupeleka kwenye maombezi. Unabeba watoto wako unaleta kwa Bishop Mmbando, unapeleka Shalom Radio, peleka Safina, peleka kwa mhubiri yeyote. Bishop, nimeleta mtoto wangu kuombewa. Unaleta na sadaka yako, ni kitu kizuri sana. Lakini naomba nikuambie, maombi, malezi na sadaka vinakwenda pamoja. Halo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawaombea watoto wako na ukawatolea sadaka, usipowalea sadaka zikakosa cha kufanya. Haleluya. Maombi, malezi na sadaka ni nguzo ya mtoto, ni nguzo ya mtoto wako kesho. Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 na mstari 21. Maombi, sadaka na malezi ni nguzo ya mtoto wako ya kesho. Wakorintho wa kwanza na mlango ule wa 4 Na mstari wa 21. Biblia inazungumza inasema, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mnataka nije kwenu kivipi? What do I wish to come to you? Shall I come to you with the rod? Je, nije kwenu kwa fimbo au nije kwenu kwa upendo ama nije kwenu kwa upole? Ni njia gani wewe unayetumia kulea? Maombi, sadaka na malezi. Je, nije kwenu kwa njia ipi? Hivi vitu vyote vinatakiwa kufanyika. Fimbo inatakiwa, upendo unatakiwa, adhabu zinatakiwa. Adhabu hutengeneza adabu. Pointi namba 1. Adhabu hutengeneza adabu. Maana watu wengi badala ya kuadabisha watoto wao huwa wanahukumu au wanawaadhibu. Kuna tofauti ya adhabu na kuadabisha. Adhabu inaleta adabu, na adabu inayoletwa na adhabu ni adhabu inayotolewa kwa kuadabisha. Unamwadabisha mwanao juu ya kosa lilonalo, sio unamwadhibu, sio unamhukumu. Adhabu sio judgment, sio punishment. Wazazi wengi wana punish, na ndio maana mfumo mwingi wa Ulaya unakataza wazazi kwa sababu wamejaribu kupunguza idadi ya fimbo, lakini bado kwa sababu wanadamu wamejaa chuki. Yaani mara nyingi sana mwenye nguvu hupenda kumwonea aliye mnyonge. Kinachosababisha wazungu wasile rushwa ni ile adhabu iliyo kule kwao. Kule kwao ukikamatwa na rushwa unaadabishwa. Yaani ukimkuta mfanyakazi kazini anakuzuia wewe unapitisha kitu cha milioni 2, alafu ukachukua milioni 10 ukampa, bado hatakubali. Ukichukua hata bilioni 1 ukampa, bado hatakubali. Maana siku serikali itamkamata, itamfukuza kazi, itamfilisi na itampeleka jela. Adhabu hutengeneza adabu. Sema amina. Adhabu sio fimbo tu. Adhabu sio fimbo na mapigo peke yake, bali pia upendo. Unapomfundisha mtoto na unapomwadabisha mtoto, fimbo peke yake haitoshi kuleta adabu kwa mtoto. Upendo ni moja kati ya silaha ya kulea. Sema amina. Kumnyima mtoto upendo anapokosea, unamfundisha sana kumwadabisha mtoto. Kitabu cha Hosea mlango wa 11 na mstari wa 4. Unapomnyima mtoto, kumnyima mtoto upendo wako anapokosea kuna mwadabisha, kunamsababisha mtoto ajiulize, mbona mama hajawahi kuninyima chakula? Mbona mama hajawahi kunizuia nisile chakula? Mbona mama leo ananilazimisha nile ugali na kurumanga peke yake? Anajua hapa kuna kitu kibaya nimekifanya kwa mama yangu. Kwa hiyo kumnyima mwanao upendo kunaadabisha maisha ya mwanao. Kuna umri wa kuchapa na kuna umri wa kumnyima mwanao upendo. Unamnunia mwanao tu kwa muda na unamwambia mimi sitaki kuzungumza na mimi, na anajua amekosea. Upendo unamtengenezea mtoto kujiamini na kumpa mtoto ujasiri mkubwa. Malezi hayawezi kutenganishwa na upendo wa mzazi kwa mtoto. Yaani moja kati ya silaha kubwa ya kulea ni upendo. Jitahidi kumpenda mwanao, na sio kumpenda peke yake, na kumuonyesha unampenda. Nataka kusikia amina yenye afya. Na kumwambia mwanao unampenda. Upendo unachangia malezi kwa kiwango kikubwa sana. Unapompenda mtu, mtoto ukimpenda unamtengenezea ujasiri. Mtoto ukimpenda unamtengenezea kujiamini. Pointi nyingine, upendo na ukaribu umuondolea mtoto hofu moyoni. Upendo na ukaribu wako kwa mtoto unamuondolea huyo mtoto wako hofu moyoni. Watoto huwaga wana hofu tu ya kuchapwa, lakini ukimpenda mtoto na ukamkaribia unamuondolea hofu. Na pointi nyingine, upendo ukiwa mkubwa kwa mtoto unakupa nafasi ya kuujua moyo wa mtoto. Ili ujue moyo wa mtoto hauwezi kuujua kwenye fimbo. Mtoto anajua tekniki za kuficha sana moyo wake. Kati ya watu ambao ni waongo waliobobea, waliosoma ni watoto. Mtoto anaweza akakudanganya mpaka akakuingiza jeshini. Yaani watoto wana, alafu ngoja nikueleze cha ajabu sana. Watoto huwa wanawafahamu wakubwa zao kuliko vile wakubwa wanavyowafahamu watoto. Kwa hiyo mtoto anajua kitu cha kukudanganya ukaachana naye. Yaani mtoto anakutengenezea uongo, ana udesign, ana uplan, anaupandikiza, Alafu anakuja anakusimulia. Wazazi wengi sana wameingia kwenye kesi kwa kuamini maneno ya uongo ya watoto wao. Watoto wanajua kutengeneza uongo na wanaweza kukuingiza kingi na wewe usijue kabisa umeingizwa kingi na mtoto. Mtoto anaweza kuambia, unajua baba kule shuleni hatuli, unajua mwalimu fulani hafundishi vizuri, lakini tu ni kwamba amefail darasa na anakuonyesha. Na wewe unaamka nyumbani ukiwa umefanya nini? Umekasirika. Unaenda kugombana na mwalimu kwa makosa ya mtoto wako mwenyewe. Ukimpenda mtoto unaupata moyo wake. Mtoto anafanya kitu kibaya, unamkimbilia, unamhagi, pole, kwa nini umefanya hivyo jamani? Mbona wewe ufanyagi tabia hivi? Yaani unajifanya kama huna ugomvi naye kabisa. Unachukua, I say, hebu kwanza chukua hii 200 kanunue karanga mara moja kama anapenda karanga. Alafu anarudi pale, unakaa kidogo, umeshakula sijala, nenda kaoge. Anajua kabisa, na ukimwangalia machoni yuko kama sungura, anajua kabisa kuna kitu kibaya nimemfanya mama. Lakini unampenda, unakaa naye, atakuja kukwambia nilifanya vile, nilitumwa na yule mama wa jirani ndiye alinituma. Lakini ukimkamata saa hiyo hiyo ukamchapa, ukampiga, unaweza hata ukamuua hajakwambia shida yake ni nini. Unaweza kumuua hajakwambia. Anaweza kuchukua jiwe akapiga gari ya watu. Na ukajua mtoto ukakamata ukapiga. Kumbe huyo baba kuna siku aliwahi kumtukana. Unakaa naye anakwambia, mama, unajua kwa nini nilipiga ile gari ya yule mtu? Yule baba kuna siku aliniambia wewe ni maskini kama baba yako, na ndio maana kwenu hamna gari. Na mimi siku ile alipita pale nikaiona ile gari yake, nikasikia hasira, nikaitwanga. Kwa hiyo unajua ile dhambi si ya mtoto, ni chuki iliyopandwa na nani? Na jirani. Upendo na ukaribu unaondoa hofu na kumtengenezea mtoto ujasiri wa kukusikiliza. Jamani, nataka kusikia amina yenye afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka mlango wa 11 mstari wa 42. Upendo huondoa hofu. Akili ya mtoto inaandika matendo ya upendo zaidi kuliko mapigo. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 2 mpaka wa 8. Wakorinto wa kwanza 13 2 mpaka 8. Akili ya mtoto huwa inanakili matendo ya upendo kuliko matendo ya mapigo. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 2 mpaka wa 8. Kwa ajili ya muda hatutasoma. Bwana Yesu asifiwe. Akili ya mtoto huwa inanakili. Biblia inasema upendo vumilia, upendo utakabali kwenye hiyo Wakorinto. Kwa hiyo mtoto wako akikosea na ukamchapa fimbo, na mtoto wako akikosea ukampenda na ukaupata moyo wake, ule upendo wako utaandika maneno mengi kwenye moyo wake kuliko ile fimbo yako. By the way, ngoja nikushangaze sana. Mtoto akishakosea ukimchapa anasikia ameshamaliza. Ni sawa na mtu ulikuwa unamdai 500 akakulipa 500 yako. Si deni limeisha? Eti jamani, si deni limeisha? Adhabu inamaliza deni, upendo unabakiza. Naomba kuandika hiyo point. Sikuiandika hapa, naomba irudie wewe. Adhabu inamaliza deni la kosa, lakini upendo unabakiza deni. Ukimwadhabisha mtoto na alikuwa amekosea, akitoka hapo anasikia mimi nimeshachapwa na kosa langu limefanya nini? Limeisha. Kama unafikiri natania, mwanao akosee leo, umuite umchape. Alafu tena baadaye jioni umwambie wewe si nilikwambia kwa nini ulimwaga ule unga pale, umchape tena. Alafu kesho kutwa tena wewe si ulimwaga ule, atakwambia mama vipi? Si ulishanichapa? Si tulimalizana ulinichapa? Jamani, si ulinichapa? Nilikulipa uliponichapa tulimalizana. Mbona unarudia rudia? Lakini ukimpenda mtoto ukamwonyesha mwanangu ulikosea, uliniumiza sana, anabaki na deni. Kama umenikubali sema amina. Kama unanikubali sema amina. Maombi, niongee habari kidogo ya maombi niweze kumaliza. Maombi huleta ulinzi kwa mtoto. Mithali 19:13. Maombi ukimwombea mwanao yanaleta ulinzi kwa mtoto. Mithali 19:13. Maombi yanatengeneza ulinzi. Maombi yanatengeneza wigo. Yanazingira maisha ya watoto wako. Kuna watu wanafanya bidii sana lakini hawaombi ipasavyo. Namba 2, maombi Umtetea mtoto wako mahali pasipo na msaada wa mwanadamu. Maombi yako kwa mwanao au kwa mtoto ama kwa uzao wako yanatengeneza ulinzi wa Mungu juu ya huyo mtoto mahali wewe haupo. Njia pekee ya kumlinda mtoto ni kumwombea. Maana mtoto anakoenda anaenda njia nyingi sana. Kuna wakati mtoto anapita njia ambayo haijui, lakini kinachomsaidia mtoto asiumie, asiharibikiwe ni maombi. Na maombi yanatengeneza ulinzi juu ya mtoto mahali ambako hakuna msaada wa kibinadamu. Pointi namba 3 ya maombi, maombi huvunja nira kwa mtoto. Maombi huvunja nira kwa mtoto. Kila mtoto anazaliwa na nira tofauti na mwingine. Ndio maana kila mtoto ana hulka, ana hulka tofauti. Hulka maana yake ni instinct ama ni temperament kwa wasomi wa falsafa. Temperament yako inaweza ikawa ni kifungo. Maombi unapomwombea mwanao, kuna watoto wanaonewa shuleni si kwa sababu ya ujinga, ni kwa sababu ya upole. Kwa unapomwombea mtoto unaivunja ile nira ya upole wa kijinga. Mimi nimewahi kusikia wazazi wanasema kabisa, we mtoto wakikupiga na wewe wapige. Umewahi kusikia maneno eh? Njia pekee ya kumsaidia mwanao si kumwambia apige, maana akipiga anaweza akapiga akaua. Watu wapole huwa wanaumiza. Ni kumwombea mwanao. Kuna watoto anapigwa kwa sababu ya upole wake, lakini wale watoto ambao ni machachari, wenzao wakitaka kuwapiga tu, akimwangalia tu usoni, anambia wewe subutu, toka hapo. Wale watu kule zamani, nyewe mkisoma, kuna watu tulikuwa sisi tunaita huyu anapiga shule nzima. Sijui kama mlikuwa nao kule kwenu. Wangapi mlikuwa na hawa jamaa wanapiga shule nzima? Alafu watu wengi walikuwa wanaambia vitoto vinavyoambiwa hii huyu anapiga shule nzima, vingine vilikuwa ni vifupi kama mavi ya asubuhi, vidogo dogo. Lakini kitu gani kilikuwa vinasababisha hivi vitoto vinaonekana wababe wa shule? Ni ule ujeuri tu. Yaani ulikuwa ukimwambia kitu kabla hujamaliza alishakupa kitu. Na mengine yalikuwa yanaitwa makubwa jinga, yalikuwa na nguvu kubwa, yanaweza kupigana, lakini kwa sababu ya ile nira ya upole uliopitiliza anaonewa na kila mtu. Kwa maombi yanavunja nira. Kuna tabia kwenye maisha ya mtoto, nyingine ni nira, nyingine zinatokana na malezi mabaya. Mtoto anakuwa na hofu na inferiority inayotokana na kulelewa vibaya. Wengine ni aina ya hofu aliyoipata mama alipokuwa mjamzito. Mtoto anazaliwa na hofu zote za mama. Na ndio maana leo tunaenda kuweka maombi juu ya watoto wetu. By the way, ukimwambia mtoto omba, anaombea nani wa kwanza? Mtoto waga anaombea nani? Wazazi. Yaani hata hapa sasa hivi ukimuita mtoto yote hapa, njoo hapa, yaani watoto ambao wanaanza kujiombea ni watoto wachache wanaojitambua. Lakini mzigo mkubwa wa watoto ni wazazi wao. Mungu mpe baba yangu gari, Mungu mpe mama yangu pesa, Mungu, maana anajua mama akiwa na hela tumeula. Sema amina yenye afya. Maombi umleta mtoto wa Efeso mlango wa 6 mstari wa 18. Anasema kwa dua zote pamoja na sala na maombi mkiwaombea watu wote pamoja na watakatifu. Kwa maombi ni ya muhimu sana, maana yanavunja nira. Maombi umwandalia mtoto hatima yake iliyofichika. Dua na maombi yako yanaandaa hatima ya mtoto iliyofichika. Kuna watu mko hapa mlikosa mtu wa kuwaombea mlipokuwa wadogo. Lakini atukuzwe Mungu kwamba watoto wangu nyie mmepata neema ya mtu wa kuwaombea. Sema amina. Maombi hufichua ile hatima. Maombi hufanyika kwa maneno. Maombi hufanywa kwa maneno. Lazima umuombee mtoto wako maneno yanayosikika, alafu yanayotokana na neno la nani? La Mungu. Usikubali. Kuna watu wanafanya maombi, na watu wengi sana wanapenda maombezi kuliko maombi, lakini maombi ni ya muhimu kuliko maombezi. Ngoja nikwambie, maombi yanafanywa na mwenye mzigo, maombezi yanafanywa na mwenye karama. Sijasikika vizuri, nataka kusikia amina. Maombi, ukimleta mwanao hapa ni muombee Samuel, mimi nitamuombea kwa karama yangu ya kichungaji, wala sina mzigo naye, maana akifanikiwa hanihusu, wala akichanganyikiwa hanihusu. Lakini mtoto wangu nikimuombea, hapo sifanyi maombezi, hapo nafanya maombi, kwa maana mafanikio yake ni mafanikio yangu. Kwa hiyo maombi kwa mwanao Kwa ndugu yako ni ya muhimu kuliko maombezi ya mchungaji. Mchungaji atafanya maombezi, nabii atafanya maombezi, mtume atafanya maombezi, lakini maombezi hayana mzigo, bali maombi yana mzigo. Sema amina. Kwa ni muhimu sana tujifunze kuomba kuliko kuombewa. Kwa maombi ni ya muhimu sana, kwa sababu maombi yanatoka kwenye moyo wa mtu mwenye mzigo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 5. Biblia inasema Mtume Paulo anamwambia Timotheo, naamini maombi yaliyokuwa juu ya bibi yako Eunike na yakawa kwa mama yako Eunisi Loisi na sasa yako kwako. Maana yake maombi yalitengeneza imani kwenye maisha ya Timotheo, lakini yalianza kwa bibi yake, yakaenda kwa mama yake na baadaye yakaja kwa Timotheo mwenyewe. Kwa maana yake maombi ni ya muhimu sana kuliko maombezi. Kwa tunapoenda kusema tunaombea watoto wetu, mimi mchungaji nitakuwa nafanya maombezi, lakini wewe mwenye mtoto utakuwa unafanya nini? Maombi. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Malezi hutengeneza mfumo. Tuongee malezi kidogo. Malezi na dakika chache zilizobakia. Malezi hutengeneza nini? Mfumo kwenye maisha ya mtoto. Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 na mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati, naomba ile andiko nilisome haraka. Malezi hutengeneza nini? Mfumo. Mlango wa 11 na mstari wa 9. Biblia inasema, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya uso wa nchi, juu ya nchi ya Bwana awapayo baba zenu, kuwa aliyowapia babu zenu, kwamba atawapa na kizazi chao nchi hii imiminikayo maziwa na nini? Na asali. Kwa kuwa nchi hii muingie na kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka. Nchi hii itakuwa na kupanda na kuvuna. Maana yake Mungu anawafundisha wana wa Israeli kutengeneza mfumo wa kupanda na kuvuna. Malezi ya kumfundisha mtoto kazi yanamtengenezea mtoto kujua pesa zinapatikana, ni pesa is a reward of the work. Yaani pesa ni zawadi inayotokana na kazi. Pesa haipatikani kwa kufanya maombi. Mfundishe mwanao, train, mlee mtoto wako katika njia impasayo. Kumtrain maanake mfundishe kazi. Kuna visichana viko hapa vya form 1 havijui kufua hata chupi yao. Vimeenda sekondari vinaugua UTI kila siku. Aina ya pili ya malezi hufanywa kwa mazungumzo. Hakuna wazazi wengi ni yani wewe mzazi akimleta mtoto hapo ni kumsomea. Wewe utakuja kuwa kahaba we. Mazungumzo anakuambia na wewe unafanya nini? Unamwambia. Malezi hufanya kwa njia ya maelekezo, mazungumzo, hadithi. Hebu sema hadithi. Sema hadithi. Hadithi za zamani kwa watoto zililenga kumtengenezea mtoto taswira na sura nzuri au mbaya inayotokana na tabia mbaya. Hadithi, maonyo, adhabu, elimu, mwisho chakula na mavazi. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 na mstari wa ngapi? Wa 7. 6:7. Anasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Manake muwe mna mazungumzo na watoto wako. Uwafundishe na kuyanena mnapokaa, alafu mketipo nyumbani mwako, mtembeapo njiani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mketipo njiani mnazungumza, mtembeapo barabarani mnazungumza. Shetani anafanya. Kwa naongea jana binti yangu Charity. Shetani uwega anapenda kuharibu mahusiano ili baba na mtoto wasiwe marafiki. Yaani baba anakuwa tu ATM. Baba, sina daftari. Na ndio maana mkija mkawa wakubwa, umeolewa, haumkumbuki baba yako. Unatengeneza urafiki na huyo mchumba wako na nini? Baba alisugua magoti akitafuta hela kukosomesha, anajua siku maisha yakiwa mazuri. Wewe unaenda unachukua pesa, huyo umeolewa huko na Chingwea, umebebwa, umeenda, haukumbuki. Baba na wamisi sana. Siku unakuja ni siku umejifungua. Yesu oye! Bwana asifiwe.
Malezi, anasema wafundishe ulalapo, uamkapo, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yawe kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Malezi, elimu. Bwana asifiwe. Malezi huimarishwa moyoni kwa upendo na kujali. Ukimlea mtu ukampenda na ukamjali, yale malezi yanaujaza moyo. Jambo la mwisho ni sadaka. Sadaka hufanyika kwa kutoa. Kuna watu wanaona ni muhimu sana kulipa ada kuliko kutoa sadaka za watoto. Yesu asifiwe. Kwa sadaka inatolewa. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 5, Ayubu alikuwa anatoa sadaka kila siku kwa ajili ya watoto wake. Sadaka huimarisha usimama kwa ajili ya wale waliotolewa sadaka kwao. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 4, Kornelio anaambiwa sadaka zako na dua zako zimefika mbele za Bwana. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 4. Sadaka zinanena juu ya wale ambao ukija hapa ukasema mimi nimetoa shilingi 500, hii 1000, hii 100,000, ikanene mema kwa ajili ya watoto wangu wanaoenda shuleni. Ile sadaka wakati huo umelala unakoroma, ile sadaka inanena mema kwa ajili ya wale watu. Sema amina yenye afya. Sadaka hufanyika kwa nadhiri. Kuna watu mko hapa hamna hela, lakini unasema ikiwa Bwana atamsaidia mwanangu afaulu form 6, apate division 1, aende chuo kikuu, apate mkopo, mimi nitamtolea Mungu 500,000. Nikisema hivyo unaona nyingi. Lakini kama mtoto wako akafeli alafu asiende chuo kikuu, wewe kumsomesha hutaweza. Na kati ya wajinga na wazuraji wa Arusha mwanao atakuwepo. Hakuna any serious business imewahi kufanywa bila mkataba. Ukitaka maisha ya familia yako iende mbali, weka mikataba. Na mikataba na Mungu ni nadhiri. Hakuna any serious business without contract. Yaani ukisikia mkataba wa bandari, nenda kauangalie, una peji 1000. Ikiwa ukifanya hivi nitafanya hivi, ikiwa nafanya hivi nitafanya hivi. Yaani nakwambia ukipewa hapa, alafu unataka mkataba wa maisha yako, Mungu kinilinda, nikapata chakula vizuri, nikanenepa, nikaota, wewe Mungu anakuangalia tu, wewe utafanya nini? Nitakupa chochote. Chochote nini utafanya? Mimi chochote. Mungu anasema chochote. Na mimi nakupa chochote pia. Hata F si ni ya kwako. D pia si inakufaa. Kwani wanaoendesha bodaboda wao walilaaniwa? Hawakupata wazazi wa kuwalea. Wewe hapa unaendesha pikipiki, wewe hapa unafanya machinga. Hakikisha watoto wako wasiwe machinga kwa jina la Yesu. Nataka nikuapishe kwa neno la Bwana. Sema amina. Kama uko hapo na mtoto, inua mkono wako hivi juu. Haleluya. Nakuapisha kwa neno la Bwana. Ile kazi ambayo unaifanya wewe na hauipendi, usikubali mtoto wako aifanye hiyo kazi. Kusudia moyoni, sema kama Bwana Mungu wangu aishivyo, mtoto wangu akamaliza shule na akaajiriwa, hata nikawa tu na mwalimu huku nyumbani kwangu, mtoto wangu huyu akawa mwalimu, huyu akawa nesi, huyu akawa daktari. Ikiwa Bwana utaniondolea teso hili, tazama mimi ni mzazi, sina bima. Kama mtoto wangu angekuwa ameajiriwa kama mwalimu, angemkatia baba yake bima, na huyo baba ni mimi. Unatoa nadhiri kwa Bwana na unaweka nadhiri kwa Bwana, na unasimama na mtoto, unamfundisha mtoto, unamwelekeza mtoto, unamwombea mtoto, unamtolea mtoto sadaka, na Mungu atamsaidia. Na huyo mtoto atakapokuwa mtu mzima, Bwana atamfanya kuwa daktari, Bwana atamfanya kuwa nesi, Bwana atamfanya kuwa mwalimu, Bwana atamfanya kuwa kiongozi, Bwana atamfanya kuwa mhasibu, na ataajiriwa na atapata kazi, na ataajiriwa na atapata pesa, na ataisaidia familia. Na familia yake ya kwanza ni wewe, wewe uliye dada yake, uliye mama yake. Bwana atamsaidia kusababisha maisha ya kwenu yatokee. Lakini ikiwa utaweka moyo wako kwake, ukamwombea, ukatoa na sadaka na nadhiri yako kwa Bwana, tazama Bwana atakumbuka maombi yako na dua zako, atakumbuka matoleo yako, atakumbuka ahadi zako na nadhiri zako, naye Bwana atainua mtu kwenye kizazi chako, na wewe utaitwa mtu uliyetengeneza misingi ya vizazi vilivyoachwa zamani. Mungu atainua watu wakuu kwenye nchi yako, utapata mabalozi kwenye nyumba yako, utapata majaji kwenye nyumba yako, utapata mahakimu kwenye nyumba yako, Wakuu wa wilaya watazaliwa kwenye maisha yako. Watoto wako hawatakuwa mkia, bali watakuwa vichwa. Oh, utapata wanajeshi, utapata madaktari, utapata viongozi mbalimbali, utapata wachungaji, utapata manabii, utapata viongozi, utapata wabunge, utapata madiwani, utapata viongozi mbalimbali wa kila idara na kila sekta kwenye serikali. Utapata viongozi kwenye idara mbalimbali za wanyamapori, idara mbalimbali za jeshi, polisi, mahakama. Oh, utapata watu wa maana wanaenda kuzaliwa kwenye kanisa hili. Watoto wetu watakuwa wa maana. Oh, viongozi watazaliwa katikati yetu. Watoto tulionao ni watoto wa maana. Watoto tulionao ni watoto wa maana, ni watu ambao Bwana atawatumia. Ninasimama kama mtumishi wa Bwana mchana wa leo, ninaomba kwa ajili ya uzao na watoto wa nyumba hii, watoto wa kanisa la Moria watakuwa ni watoto walio vichwa, watakuwa ni watoto walio viongozi, hawatakuwa makahaba. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Ninakataa. Hatutakuwa na mabaamedi katika